Corinthians 15 verse 10.
Wakorinto wa kwanza 15:10
Come on, read.
inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Wow. You can put it in English now. Now listen.
Sasa sikiliza,
The grace of God defines you.
neema ya Mungu inakutambulisha,
Yes. Kutambulisha, it introduces you. But now, defines.
lakini inakutafsiri.
Yeah. That's the beauty when you know a bit of Swahili. You settle when you arrive. The grace of God defines you.
Neema ya Mungu inakutafsiri.
Many of you have been defined by your denomination.
Wengi wenu mmetafsiriwa na dini zenu.
Many of you, you have been defined by your pastors.
Wengi wenu mmetafsiriwa na wachungaji wenu.
And some of you, you have been defined by your friends.
Na baadhi yenu mmetafsiriwa na marafiki zenu.
But tonight, this evening, I bring the word, the power of grace.
Lakini jioni ya leo, jioni ya leo ninalileta neno, ni nguvu ya neema.
Grace defines you.
Neema inakutafsiri.
And once the grace has defined you,
Na pale neema inapokuwa imekutafsiri, hiyo ndo mwisho.
it is final. Oh, I say it is final.
Nimesema hapo ndo mwisho.
Whether people like it, they don't like it, it is final.
Watu wapende au wasipende, hiyo ndo mwisho.
You are defined. You are defined.
Umetafsiriwa, umetafsiriwa,
Watu wakupende wasikupende, you are defined.
umetafsiriwa.
The grace defines.
Neema inakutafsiri.
They may not like you, but they can't help it.
Wanaweza sikupende, lakini hawana msaada tena.
They may not like you,
Wanaweza sikupende, lakini hakuna namna.
they can't help it. Even myself, I cannot define myself.
Hata mimi mwenyewe siwezi kujitafsiri mimi mwenyewe.
Listen to this.
Sikiliza hii.
You need a revelation
Unahitaji ufunuo kumjua Yesu.
to know Jesus. You cannot know Jesus by the flesh.
Hawezi kumjua Yesu kimwili.
It takes a revelation.
Inahitaji ufunuo.
But can I shock you?
Lakini naweza nikakushtua.
It also takes a revelation to know yourself.
Pia inahitaji ufunuo kujijua wewe mwenyewe.
Many of you here do not know yourself
Wengi wenu hapa hamjijui wenyewe,
because you carry yourself by what people have said about you.
kwa sababu mnajichukulia vile ambavyo watu wamesema juu yenu.
If they have said the right thing, praise God.
Kama wamesema kitu sahihi, basi Bwana asifiwe.
But if they have said the wrong thing, sad.
Lakini kama wamesema kitu sahihi ambacho sio sahihi, basi hiyo ni kwa huruma.
You carry yourself by the opinions of people.
Unajibeba wewe mwenyewe, unajichukulia mwenyewe sawa sana maoni ya watu.
So an anointing will flow
Kwa hiyo upako utatiririka sawa sawa na kiwango cha ufunuo cha neema ndani ya maisha yako.
according to the level of revelation of grace in your life. I'll repeat that.
Endelea pia.
The anointing in your life will flow according to how much revelation
Upako ndani ya maisha yako utatiririka sawa sawa na kiwango gani cha ufunuo cha neema ndani ya maisha yako.
of the grace in your life. Some of you, you know you are a pastor,
Baadhi yenu mnajua kama niyo ni wachungaji,
but you don't have enough revelation of the grace of God
lakini hauna ufunuo wa kutosha wa neema ya Mungu juu ya maisha yako.
over your life. So you have not maximized
Kwa hiyo hujafanya vyote vinavyopaswa kufanya ile neema, juu ya ile neema katika maisha yako.
the grace in your life. Look at what Paul says.
Angalia kile ambacho Paulo anasema.
But by the grace, by the remarkable grace of God, I am what I am.
Yes, kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo.
So I am what I am
Kwa niko hivi nilivyo kwa neema.
by the grace. So what I am is grace.
Kwa hivi nilivyo ni neema.
I don't fully understand myself,
Mimi mwenyewe sijielewi kikamilifu, lakini vile nilivyo ni neema.
but what I am is grace. What I do is grace.
Kila ninachokifanya ni neema.
And today I want you to discover the grace of God and how you have limited
Na leo nataka ugundue neema ya Mungu na vile ambavyo umejiwekea vizuizi,
yourself.
vile ambavyo umejiwekea vizuizi wewe mwenyewe.
The anointing does not flow in the vacuum.
Upako hautiririki hewani.
Show me a man, show me a woman that will go far.
Nionyeshe mtu, nionyeshe mwanamke ambaye ataenda mbali.
It's a man that has had revelation
Ni mtu ambaye amepata ufunuo
of the grace.
wa neema.
Listen.
Sikiliza.
And he says, and his grace to me
Na anasema, na neema yake kwangu
was not without effect.
haikuwa bure.
That's right. Haikuwa bure. So in other words, where there is grace, there is evidence.
Kwa maneno mengine, pale panapokuwa na neema, basi kuna ushahidi au udhihirisho.
The evidence of the grace.
Udhihirisho wa neema.
If there is apostolic grace in your life,
Kama kuna neema ya kitume juu ya maisha yako, basi patakuwa na ushahidi.
there will be evidence. If there is, my goodness, if there is grace as a worker of miracles,
Kama kuna neema kama mtenda miujiza, basi patakuwa na ushahidi pia.
there will be evidence. So you cannot call yourself
Kwa hiyo huwezi kujiita mwenyewe
that you are having grace and there is no evidence.
kwamba unayo neema alafu hakuna ushahidi.
Listen, some people, they love God, but there is only one problem.
Sikiliza. Baadhi ya watu wanampenda Mungu, lakini kuna tatizo moja tu.
Why they have not experienced much grace.
Kwa nini hawajakutana na neema ya kutosha?
It's because they are doing,
Ni kwa sababu wanafanya,
come my friend, they are doing what God
wanafanya kile ambacho Mungu
never called them to do.
hajawahi kuwaita kukifanya.
They have no grace.
Hawana neema.
You call yourself a pastor.
Unajiita mwenyewe mchungaji, Mungu hajawahi kukuita kuwa mchungaji.
God never called you to be a pastor. So I don't care how many certificates you carry.
Kwa mimi sijali una vyeti kiasi gani.
You call yourself a prophet, call yourself evangelist, call yourself a million, whatever you may call yourself.
Unajiita nabii, unajiita mwinjilisti, wewe vyovyote unaweza kujiita.
You may like Apostle Mzuanda and the white, you may like the work he's doing,
Unaweza ukapenda kazi ambayo Mtume Mziwanda anaifanya
and you want to, and you start doing what he's doing.
na unataka kufanya kile ambacho anakifanya.
Yes, you will do it.
Ni kweli utakifanya,
But there is no grace.
lakini hakuna neema.
But once you know your grace,
Lakini unapoijua neema yako,
there will be evidence.
kutakuwa na ushahidi, kutakuwa na matunda, hata katika kanisa lako pale ulipo, hapa katika kanisa kuu, kama mshirika wa hili kanisa,
There will be fruit. Even in the local church. Here in the local church, as a member of the church, operate in the area of your grace.
wewe tenda kazi katika eneo la neema yako,
There will be evidence.
kutakuwa na ushahidi, kanisa litakuwa.
The church will grow. Now we are having titles in the nation and on Africa everywhere.
Sasa kuna vyeo vingi katika taifa na Afrika nzima, lakini hakuna ushahidi, pasipo neema.
So many titles without evidence, without grace. Empty title.
Vyeo vitupu.
But I like what Paul says.
Lakini napenda kile ambacho Paulo amesema,
By the grace of God, I am what I am.
kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo,
And his grace towards me
na ile neema kwangu
Was not without effect.
Haikuwa bure.
In other words, where I went, there were results.
Kwa maneno mengine, pale nilipokwenda palikuwa na matokeo.
I declare to you today, there shall be results.
Ninakutangazia wewe leo, kutakuwa na matokeo.
Wherever you will go, there shall be results.
Popote utakapokwenda patakuwa na matokeo.
Whatever you touch, there shall be results.
Chochote unachokigusa kutakuwa na matokeo, kwa sababu natembea katika neema ya Mungu.
Because you are walking in the grace of God. There shall be results.
Patakuwa na matokeo.
God is a God of results.
Mungu ni Mungu wa matokeo.
There will be results.
Patakuwa na matokeo.
There will be results.
Patakuwa na matokeo.
There will be results.
Patakuwa na matokeo.
And look at what it says.
Na angalia anachosema.
In fact, I worked harder than all of the apostles.
Na alifanya kazi kwa bidii zaidi ya mitume wengine wote.
Jesus.
Yesu.
So it doesn't mean if you have the grace, you have to be lazy.
Kwa hiyo haimaanishi kama unayo neema basi ndio uwe mvivu.
So grace and hard work goes together.
Kwa neema na kazi kwa bidii hivi vinaenda kwa pamoja.
Look at what he says.
Angalia alichokisema.
I worked harder than all of the apostles.
Na alifanya kazi kwa bidii zaidi ya mitume wote.
So there is a relationship between hard work
Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya kazi kwa bidii na neema.
and grace. And look at the way he works with words.
Na angalia vile anavyofanya kazi na maneno.
Look at the way he's working with words.
Angalia vile anavyocheza na maneno.
I worked harder than all the apostles.
Na alifanya kazi kwa bidii zaidi ya mitume wote.
Though it was not I,
Japokuwa haikuwa ni mimi, lakini neema ya Mungu.
but the grace of God. Even working hard, even the working hard was the grace that was making me work hard.
Hata kufanya kazi kwa bidii, hata kule kufanya kazi kwa bidii ilikuwa ni neema ambayo ilikuwa ndani yangu kufanya kazi kwa bidii.
So grace and hard work, hard work is a result of grace.
Kwa neema na kazi kwa bidii, kazi kwa bidii ni matokeo ya neema.
So you cannot be proud that I worked hard, because working hard was the grace itself.
Kwa hiyo huwezi kujivuna kwamba nilifanya kazi kwa bidii, kwa sababu kufanya kazi kwa bidii ilikuwa ni neema yenyewe.
Sharababa shakata. Rakata rabashataba. There are so many people, they want to be millionaires, but they don't work hard.
Kuna watu wengi sana wanataka kuwa mamilionea lakini hawafanyi kazi kwa bidii.
They want to have a big church, but they don't work hard.
Wanataka kuwa na lakini hawafanyi kazi kwa bidii.
Grace does not mean
Neema haimaanishi
you are going to be lazy.
kwamba ndo uwe mvivu.
Jamani, sio mimi, ni neema tu. Is not a license for laziness.
Hiyo sio leseni ya uvivu.
Show me great men of God.
Nionyeshe watu wakuu wa Mungu.
Show me great women of God.
Nionyeshe wanawake wakuu wa Mungu.
Show me multi-millionaires.
Nionyeshe mamilionea.
I'll show you hard-working men
Nitakuonesha watu wanaofanya kazi kwa bidii na wenye nidhamu.
and disciplined. It's not I,
Si mimi,
but the grace of God.
lakini neema ya Mungu.
Until you understand the grace at work in your life,
Mpaka utakapoielewa neema inayotenda kazi ndani ya maisha yako,
you will not move in a higher level of anointing.
hauwezi kwenda kwenye kiwango cha juu cha upako,
Because the anointing
kwa sababu upako
does not come for nothing.
hauji bure.
Look at Galatians 2,
Angalia Galatia 2
verse 7 to 9.
mstari wa 7 mpaka wa 9.
Galatians 2, 7 to 9.
Wa Galatia 2 7 mpaka 9
Let's read in Swahili and then English.
inasema, bali kinyume cha hayo Walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro aliyotahiriwa, maana yeye alimwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa, ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa.
Wow.
Mstari wa 9. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
My goodness, Jesus. Do you know why we are having a problem in the church?
Unajua kwa nini tuna tatizo ndani ya kanisa?
There is too much childishness in the church,
Kuna utoto mwingi sana ndani ya kanisa, katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. How I pray that we will mature.
Naomba sana tukue.
Look at this.
Angalia hii.
This is Paul speaking.
Huu ni Paulo anazungumza.
When they recognized that I had been entrusted the task of preaching the gospel to the uncircumcised, just as Peter had been to the circumcised. For God was at work in Peter as an apostle to the uncircumcised, as an apostle to the circumcised, was also at work in me as an apostle to the Gentiles. James, Cephas, and John, those esteemed as pillars, gave me Barnabas, the right hand of fellowship, when they recognized the grace given to me. They recognized the grace.
Walitambua neema.
Look at this.
Angalia hii.
Paul says when the pillars, the leaders in the church,
Paulo anasema nguzo, viongozi na kanisa
recognize
walitambua.
The problem we have in the body of Christ
Tatizo tulionao ndani ya mwili wa Kristo
is failure to recognize.
ni kushindwa kutambua.
Even when they see, they pretend as if they have not seen.
Hata wanapoona wanajifanya kama hawajaona.
They looked at Peter.
Walimwangalia Petro
They said, wow, Peter is an apostle.
wakasema, wow, Petro ni mtume.
That's not enough.
Hiyo haitoshi.
When they looked at Paul, they said, Paul is an apostle.
Walipomwangalia Paulo wakasema Paulo ni mtume.
But that's not enough.
Lakini hiyo tu haitoshi.
They are all apostles, but they have different grace.
Wote ni mitume, lakini wana neema tofauti.
They are all apostles, but the grace is different.
Wote ni mitume, lakini neema ni tofauti.
The grace of Peter
Neema ya Petro
is to speak to the Jews.
nilikuwa ni kuzungumza na Wayahudi.
And you know the Jewish?
Na unajua Wayahudi
They were theologians,
walikuwa ni wanatheolojia,
very religious.
ni watu wa dini mno.
And God uses Peter,
Na Mungu anamtumia Petro
who was not a scholar,
ambaye hakuwa mwalimu,
the unlearned,
wale wamejifunza,
to minister to the learned, to minister to the scholars.
alafu anaenda kuwahudumia waliojifunza, anaenda kuwahudumia wale wana elimu.
Sijui kama bado tuko pamoja au mmepotea. Jehovah is God.
Jehova ni Mungu.
He takes Peter, a fisherman, not learned,
Anamchukua Petro, yule mvuvi, hajasoma, anaenda kuwahudumia wale waliosoma.
to minister to the learned. And then he takes Paul, a philosopher, a scholar, to minister to the uneducated.
Alafu anamchukua Paulo, mwanafilosofia, amesoma, anaenda kuwahudumia wale ambao hawajasoma.
Come on now, come on now. Oh, shout with me. Say grace.
Sema neema.
Say grace.
Sema neema.
Say grace.
Sema neema.
Rabashataba. Because as a learned man,
Kwa sababu kama mtu uliyesoma Paulo,
Paul, you would think God will take him to the people who are philosophers.
unaweza kudhani kwamba Mungu angemchukua kwa watu ambao ni wanafilosofia, kwa sababu huduma haina kitu cha kufanya juu ya kile ambacho unacho.
Because the ministry has nothing with your eloquence. That's why Paul says, when I came to you, I did not come with the argument, but I came in the power and demonstration of the Holy Ghost.
Ndio maana Paulo anasema nilipokuja kwako sikuja kwa lakini nilikuja katika nguvu na kutenda kwa Roho Mtakatifu.
I did not come in the power of argument, in the power of reasoning, in the power of philosophy, but I came to you in the power of the Holy Ghost.
Sikuja katika nguvu za maneno, katika nguvu za kufanya kutenda, lakini katika nguvu za filosofia. Lakini nimekuja kwako katika nguvu za Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu, za Roho Mtakatifu, za Roho Mtakatifu.
In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. When they looked at Peter, they said, he has never been to school, but the way he speaks, like a scholar, they concluded he had been with Jesus.
Walipomwangalia Petro wakasema hajawahi kwenda shule, lakini pia anapozungumza kama mtu aliyesoma, wakahitimisha kwamba alikuwa pamoja na Yesu, alikuwa pamoja na Yesu.
He had been with Jesus. Ladies and gentlemen, I am sharing to you the power of grace.
Mabibi na mabwana, ninakushirikisha nguvu ya neema,
The power of grace.
nguvu ya neema.
Oh, excuse me.
Tafadhali sizungumzii ile PhD yako, mimi sizungumzii masters yako, degree yako, mimi sizungumzii una fedha kiasi gani, mimi nazungumzia neema, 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 neema.
I'm not talking about your PhD. I am not talking about your masters, your degrees. I'm not talking about how much money you have. I'm talking about grace, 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 grace. Shandarababa.
Yes, God.
Once you discover the grace of God in your life, you become dangerous.
Unapogundua neema ya Mungu juu ya maisha yako, unakuwa mtu hatari, unakuwa hatari, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakisimama katika njia yako, hakuna kitu kitakachokuzuia.
You become dangerous because there is nothing that will stand your way. There is nothing that will stop you. I am a witness to the word the Lord spoke to you.
Mimi ni shahidi kwa neno ambalo Bwana alisema na wewe.
That's where your grace is.
Ndio maana hapo ndio unapotea ulipo, sio kile ambacho unakifanya.
Not in what you are doing now. God is waiting to release the anointing as you begin to walk in the grace of God.
Mungu anasubiri kuachilia upako na uanze kutembea katika neema ya Mungu.
When you walk in the grace, there will be resources.
Unapotembea katika neema, kutakuwa na rasilimali, kutakuwa na fedha.
There will be money. When you walk in your grace, money will follow you.
Unapotembea katika neema yako, fedha itakufuata, hautang'ang'ana, kwa sababu wewe uko katika neema yako.
You will not struggle because you are in your grace. When you are in your grace, there is no struggle.
Na ndani ya neema yako hakuna kung'ang'ana.
When you walk in your grace, when you walk in your grace, it is very easy to give God the glory.
Unapotembea katika neema yako, unapotembea katika neema yako, ni rahisi mno kumpa Mungu utukufu, kumpa Mungu utukufu, kwa sababu ukijiangalia mwenyewe unakumbuka pale kule ulipotoka.
To give God the glory. Because when you look at yourself, you remember where you have come from. You know, this is not Bernard.
Unajua kwamba huyu sio Bernard, hii ni neema, hii ni neema, kwa sababu najua kule ambako Mungu amenitoa.
This is grace. This is grace. Because I know where God took me from. I was born in Mbeya.
Nimezaliwa kule Mbeya
And I come from Majengo.
na ninatokea Majengo, hapo mahali panaitwa Majengo,
That place, Majengo. And I know the kind of family I'm coming from.
na najua aina gani ya familia inayotokea.
Let me not talk about it.
Wacha niizungumzie, lakini napoangalia kile ambacho kinatokea katika maisha yangu,
But when I look at what is happening in my life, I can only say grace.
naweza nikasema tu neema,
Because there is nothing, there is nothing that can explain the influence that God has given me, the open doors.
kwa sababu hakuna kitu, hakuna kitu ambacho kinaweza kuelezea ile athari ambayo Mungu amenipatia, ile milango inafunguka.
I speak to 30,000, 50,000, 70,000.
Ninazungumza na watu 30,000, watu 50,000, watu 70,000.
Doors are opening everywhere.
Milango inafunguka kila mahali.
In Germany, they are saying, mentor me, mentor us.
Kule Jerumani wanasema ni tuongoze, tuongoze, tulee.
In America, they are saying, mentor us.
Marekani wanasema tulee.
In Europe, they are saying, mentor us.
Kule Europe, Uingereza wanasema tulee.
In South Africa, they are saying, Saying mentor us.
Afrika Kusini
Wanasema tulee.
In East Africa, they are saying mentor us.
East Africa. Wanasema tulee baba.
In Zambia, they are saying mentor us.
Zambia wanasema utulee.
But I look at myself.
Lakini nikijiangalia mimi mwenyewe
Manjero, I'm coming from Majengo, a Mbeya boy.
natokea Majengo katika mto wa Mbeya.
When they looked at me, they saw nothing.
Waliponiangalia hawakuona kitu.
That's why I love the mother of Moses.
Na ndio maana ninapenda mama wa Musa.
You preach about Moses, that he was a great prophet.
Nyie mnamhubiri Musa kwamba alikuwa nabii mkubwa.
You preach about Moses.
Mnamhubiri Musa.
Okay, yes, he was.
Sawa, ni kweli alikuwa ni mkombozi mzuri.
He was a great deliverer. But can I tell you something?
Lakini nikwambie kitu.
Do you know my favorite?
Unajua mimi nampenda.
My favorite is not Moses.
Mimi nampenda sio Musa.
Can I tell you tonight?
Nikwambie jioni ya leo.
Can I tell you tonight?
Nikwambie jioni ya leo.
My favorite is the mother of Moses.
Mimi nampenda ni mama yake Musa.
Hallelujah.
Hallelujah.
The mother of Moses.
Mama yake Musa.
Can I tell you why?
Nikwambie kwa nini?
The mother of Moses is my favorite.
Mama yake Musa ndio ambaye mimi nampenda.
Because when Moses was born, there was a verdict that every child must be killed.
Kwa sababu wakati Musa alipozaliwa kulikuwa na amri kwamba kila mtoto lazima auliwe.
Every male child must be killed.
Kila mtoto wa kiume lazima auliwe.
But the mother of Moses, when the baby came, the Bible says, she said, I gave birth
Lakini mama yake wa Musa, mtoto alipokuja, Biblia inasema alisema, nimempa pumzi, nimemzaa kwa Miriam, nimemzaa Haruni, lakini huyu hapa sio wa kawaida.
to Miriam. I gave birth to Aaron. But this one is not ordinary. It's not ordinary.
Sio wa kawaida.
It's not ordinary.
Sio wa kawaida.
This one, this baby,
Huyu hapa, huyu mtoto,
the baby was not prophesying.
mtoto hakuwa anatoa unabii.
The baby was not doing anything.
Mtoto hakuwa anafanya kitu chochote.
But by the prophetic eye, by the prophetic discernment,
Lakini kwa macho ya unabii, kwa macho ya unabii, yeah, alisema, mtoto wangu hatakufa.
she said, my baby, you shall not die. You shall not die.
Hautakufa.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
This baby shall not die.
Huyu mtoto hatakufa.
I say to you, the devil is a liar.
Nakwambia wewe, shetani ni mwongo.
That baby shall not die.
Huyo mtoto hatakufa.
That vision shall not die.
Huyo maono hayatakufa.
That dream shall not die.
Huyo ndoto haitakufa.
That business shall not die.
Hiyo biashara haitakufa.
You talk about the vision.
Mnamzungumzia maono.
You talk about the visionary.
Mnamzungumzia beba maono.
But why don't you talk about the mother of the visionary?
Lakini kwa nini hamzungumzii juu ya mama ya mbeba maono?
She took the baby.
Alimchukua mtoto.
She hid the baby for 3 months.
Alificha mtoto kwa miezi mitatu.
But time came when you cannot hide.
Lakini muda ukafika pale ambapo huwezi kuficha.
That which is born of God.
Kile ambacho kimezaliwa na Mungu, baadhi yenu mnakificha huduma zenu.
Some of you are hiding your ministry. But for how long?
Lakini kwa muda mpaka lini?
Some of you are hiding your calling.
Baadhi yenu mnaficha mwito wenu.
But for how long?
Lakini mpaka lini?
Time comes.
Muda unafika.
Time comes when you cannot hide that which is born of God.
Muda unafika ambapo huwezi kujificha tena. Kile ambacho kimezaliwa na Mungu.
The mother of Moses.
Mama yake Musa.
The mother of Moses is my favorite.
Mama yake Musa ndio mimi nampenda.
Is my favorite.
Ndio ambaye nampenda.
She took the baby.
Alimchukua mtoto.
Very innovative.
Alikuwa ni mbunifu mno.
Very creative.
Alikuwa ni mbunifu mno.
She made a basket.
Akatengeneza kikapu.
I'm looking for a basket. It's okay. She made a basket.
Akatengeneza kikapu.
She put tar.
Akapaka lami.
That is engineering.
Hiyo ni engineering.
She put tar.
Akaipaka lami.
Woo! She knew the power of flotation.
Alijua nguvu ya kuelea.
So she took the baby.
Kwa akamchukua mtoto.
She found a river which starts from our country, Lake Victoria, River Nile.
Akatafuta mto ambao inaanzia katika ile nchi yetu, mto Victoria, mto Naili.
She put the baby
Kwa anampeleka, akamweka mtoto
by the river shore,
kando kando ya mto, pale ambapo walikuwa watu
where there were banks, where there were reeds, where crocodiles
pale ambapo mamba
stay.
walikuwa wanakaa.
That which is born of God will be tested right from infancy.
Kile ambacho kimezaliwa na Mungu kitajaribiwa toka mwanzo.
He took the baby,
Akamchukua mtoto,
put The baby where the crocodiles were found.
Akamweka mtoto pale ambako mamba alikuwa anapatikana.
She knew this is not ordinary, because that which is born of God, there is no crocodile that can kill it.
Alijua kwamba huyu sio kawaida, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu sio mamba ambacho kinaweza kumuua.
There is no demon that can kill it.
Hakuna pepo ambacho kinaweza kukuua.
There is no Lucifer.
Hakuna shetani, hakuna uchawi.
There is no witchcraft. That's why you have survived.
Na ndio maana wewe umekaa mpaka leo, umekaa mpaka leo.
You have survived the crocodiles.
Mamba umewashinda, uchawi wote umeushinda, kanisa wivu umeshinda.
You have survived the witchcraft. You have survived the jealousy. You have survived. She put the baby there.
Akamweka mtoto pale,
And the Bible says she posted Miriam
na Biblia inasema akamweka Miriam
to watch.
ili aweze kuangalia.
And the Bible says to watch
Na Biblia inasema kuangalia
and see what would happen
na kuona nini kitampata yule mtoto.
to the baby. They did not know what would happen.
Hawakujua kile ambacho kingempata, lakini walisema
But they said, it's not ordinary child. So we shall see.
kwa tutaona.
The Bible says she was watching.
Biblia inasema alikuwa akiangalia, na kwa maneno mengine tumefanya vilivyo bora kama wanadamu, kumficha mtoto, kumlinda maono, kulinda huduma.
In other words, we have done the best as human beings to hide the baby, to protect the vision, to protect the ministry. We have done the best.
Tumefanya vilivyo bora kwetu, lakini sasa Bwana, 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 wewe chukua nafasi,
But now, Lord, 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 take over. Take over.
chukua nafasi, chukua nafasi.
Take over. I came to prophesy.
Nimekuja kutoa unabii, nimekuja kutoa unabii kwamba Jehova, kwamba Jehova amechukua nafasi, amechukua nafasi maisha yako, amechukua nafasi katika huduma yako, amechukua nafasi katika kanisa lako, amechukua nafasi.
I came to prophesy that Jehovah has taken over, has taken over your life. He has taken over your ministry. He has taken over your church. He has taken over. Do you know why he has taken over?
Unajua kwa nini amechukua nafasi?
You are God's project.
Wewe ni mradi wa Mungu, wewe ni mradi wa Mungu, wewe ni mradi wa Mungu.
You are God's project. You are God's project. Beroya.
Beroya, ni mradi wa Mungu.
You are God's project. Jambo Fry.
Jambo Fry.
You are God's project.
Pia ni mradi wa Mungu.
And then they began to see.
Na mtoto anakuja kuona.
Let us wait and see.
Ona, tusubiri na tuone.
We did the best we could.
Tumefanya vilivyo bora kwetu sisi wenyewe kama wanadamu, lakini mtoto amekuwa, mtoto analia, kwa hiyo hawezi kufichwa tena.
But the baby has grown. The baby is crying. So it cannot be hidden. Lord, now take over.
Bwana, sasa chukua nafasi.
When the natural comes to an end,
Pale ambapo ya kimwili inapofika mwisho, ya kiungu inaingia.
the supernatural takes over. When the natural comes to an end, the supernatural takes over.
Wakati ya kimwili inashindwa, ya kiroho inaingia.
Ladies and gentlemen, if you are born of God, the supernatural will take over.
Mabibi na mabwana, kama umezaliwa na Mungu, ya kimungu itachukua nafasi.
Now, God said, I will show you that I am God.
Na sasa Mungu anasema nitawaonesha kwamba mimi ni Mungu.
I will show you that I am God.
Nitawaonesha kwamba mimi ni Mungu.
So he said,
Kwa anasema adui ya mtoto ndio atakayemlinda mtoto.
the enemy of the baby shall protect the baby. The enemy of the baby shall protect the baby.
Adui wa mtoto ndiye atakayemlinda mtoto.
The enemy of the vision shall protect the vision.
Adui wa maono ndio atakayelinda maono.
The enemy of the baby shall feed the baby.
Adui wa mtoto ndio atakayemlisha mtoto.
The enemy of the baby shall raise the baby.
Adui wa mtoto ndio atakayemuinua mtoto.
And God sent.
Na Mungu akasema, Mungu alikaa
God sent. He sent Pharaoh's daughter
akamtuma mtoto Farao
to go and bath.
kwenda kuoga.
You mean there was no shower at the palace?
Wewe unadhani kwamba hapakuwa na mabomba ya sehemu za kuogea katika hekalu?
You mean there was no shower at the palace?
Unamaanisha kwamba hapakuwa na mabafu katika hekalu la mfalme?
I'm talking about the power of destiny.
Nazungumzia nguvu ya hatima.
When your time comes, your destiny helpers shall appear.
Muda wako Fika, wasaidizi wa hatima yako watatokea.
Say it again.
Muda wako ukifika, wasaidizi wa hatima yako watakuja.
3 times.
Muda wako ukifika, wasaidizi wa hatima yako watakuja.
Say it.
Muda wako ukifika, wasaidizi wa hatima yako watakuja.
You don't need to look for them.
Hauhitaji kuwatafuta, watatokea.
They shall appear. Just be faithful.
Wewe kuwa tu mwaminifu, mwaminifu katika maombi, kuwa mwaminifu katika utakatifu, kuwa mwaminifu katika kutoa, kuwa mwaminifu, watatokea.
Faithful in prayer. Faithful in holiness. Faithful in giving. Faithful. They shall appear. You cannot help God.
Hawezi kumsaidia Mungu.
God doesn't need your help.
Mungu hahitaji msaada wako, anakuhitaji wewe mwaminifu tu.
He just wants you to be faithful. Ndio sababu mimi namheshimu sana the mother of Moses.
Mama yake Musa,
Namheshimu sana. Because without this mother,
kwa sababu pasipo huyu mama
the 10 Commandments were not going to be here.
amri 10 zisingekuwepo hapa.
The Pentateuch, Genesis, Exodus, Numbers, all the 5 books, Deuteronomy, Leviticus were not going to be there.
Mwanzo mpaka Kutoka na Hesabu, vitabu vyote vitano visingekuwepo pale.
The mother of Moses.
Mama yake Musa,
We talk so much about the visionary,
tunamzungumzia sana mbeba maono,
but we forget about to talk about the mentors, the parents, the fathers.
lakini tunasahau kuwazungumzia mababa walezi wa hayo maono.
The grace.
Neema.
No one will ever compete with you.
Hakuna atakayeshindana na wewe.
When people compete with me, I say, go ahead.
Watu waliposhindana na mimi, mimi nasema endeleeni.
Do you know why I say go ahead?
Unajua kwa nini nasema endeleeni?
Because, Apostle, it takes energy, extra energy to compete.
Kwa sababu inatumia nguvu za ziada kushindana.
Do you know why it's taking extra energy?
Unajua kwa nini inatumia nguvu za ziada?
Because there is no grace.
Kwa sababu hakuna neema.
For me, when I preach, like I'm preaching, there's no energy.
Mimi ninapohubiri, kama ninapohubiri hapa, hakuna nguvu.
It's grace.
Ni neema.
Hallelujah. It's grace.
Haleluya. Ni neema.
But I cannot do what Bishop Ndonde does.
Lakini siwezi kufanya kile ambacho Mtume Ndonde anaweza kufanya.
I will put a lot of energy.
Mimi nitatumia nguvu nyingi mno.
I will even tell him, excuse me, Bwana usinitese, niache. Usinipe hiyo kazi unanitesa. Because there is no grace.
Kwa sababu hakuna neema.
You try to be like him.
Unajaribu kufanya kuwa kama yeye, utajiua mwenyewe
You will kill yourself because of grace.
kwa sababu ya neema.
You can learn from him the principle
Unaweza ukajifunza kwake kanuni,
that have made him become what he has become.
kile ambacho kimemwezesha kuwa vile alivyo,
But you cannot learn his grace.
lakini huwezi kujifunza neema yake, kwa sababu inapokuja swala la neema,
Because when it comes to grace, you must get your own grace.
lazima upate neema yako mwenyewe original.
Original. Ask your neighbor.
Muulize jirani yako,
Ask her in Swahili.
muulize Kiswahili.
Wewe ni nani? Hebu niambia neema ambayo inatenda kazi maishani mwako ni neema gani? Niambie. Wewe ni nani? Usiniambie mimi Mkristo. Wote sisi wa Kristo. Usiniambie mimi apostle. Hata Peter was an apostle, Paul was an apostle, lakini hata kama walikuwa watume, kazi zao zilikuwa tofauti kufuatana na nini? Na neema. Niambie, hata kama mko waimbaji, lakini neema tofauti. Niambie ni neema gani? Tunaweza tukawa wachungaji, lakini neema tofauti. Wivu unakuja kwa sababu tunakosa kujua neema ambayo Mungu ametupa. Ndio sababu kuna ugomvi na kuuana, kwa sababu hujui neema yako ni nani. I'm just coming from Dodoma.
Natokea Dodoma,
My friend and brother, Christopher Mwakasege, just heard that I have married.
Rafiki yangu na kaka yangu Mtume Christopher Mwakasege amesikia kwamba nimeoa.
They wanted to come to Zambia,
Walitaka kuja Zambia,
but something happened.
lakini kuna kitu kilitokea.
They wanted to come to Dar es Salaam.
Walitaka kuja hapa Dar es Salaam, wakapata msiba.
They had the funeral. You know what they said?
Unajua alichokisema?
You can't go back.
Hauwezi kurudi,
Come to Dodoma.
njoo Dodoma.
We are paying the air tickets for you.
Tunalipa tiketi ya ndege kwa ajili yako, wewe na mke wako.
For you and your wife. We'll take care of your hotel.
Tutalipia hoteli yako, kila kitu, kwa usiku mmoja tu.
Everything. Just for one night. We want to know your wife
Tunataka kumjua mke wako,
and to welcome her to Tanzania.
alafu tumkaribishe hapa Tanzania.
Hello, hello.
Hello.
I went there. We have just come today. We went there yesterday in the morning.
Tulienda kule jana, tumerudi leo asubuhi.
Not to preach, not to prophesy, but to eat together.
Sio kuhubiri, sio kutoa unabii, lakini tukula pamoja.
Just to eat.
Kula tu pamoja na kupeana tano.
And high five. And they welcomed my wife.
Alafu wakamkaribisha mke wangu, wakampa mkono wa shirika.
Gave her a hand of fellowship. They even said, we are coming.
Wakasema pia tunakuja.
We are going to come to Zambia just to visit you.
Tunakuja kule Zambia ili tu kukutembelea, sio kuhubiri.
Not to preach. But you know Mwakasege is a teacher.
Lakini unajua, mnamjua Mwakasege ni mwalimu.
The grace he has,
Ana neema hiyo. Hiyo ndio neema alionayo.
I don't have it.
Mimi sina hiyo.
I don't have it.
Mimi sina.
So I cannot try today to become Mwakasege.
Kwa hiyo siwezi kuja hapa na kuifanya kuwa Mwakasege.
I'll be declared redundant by God.
Nitatamka kwamba nimestaafu na Mungu.
But my friend cannot be like me.
Lakini rafiki yangu hawezi kuwa kama mimi.
I am an apostolic prophet.
Mimi ni nabii wa kitume.
So we are different.
Kwa ni tofauti.
So that's why Paul says, the same God was at work in Peter was the same God at work in me.
Kwa ndio maana Paulo anasema Mungu huyo huyo ambaye alifanya kazi na Petro alikuwa ni Mungu huyo huyo ambaye alifanya kazi ndani yangu.
The same God was at work in Peter to the Jews was the same God at work in me to the Gentile.
Mungu huyo huyo alikuwa anafanya kazi na Petro kwa Wayahudi, alikuwa na Mungu huyo huyo ambaye alifanya kazi ndani yangu kwa mataifa.
There is great grace over his life.
Kuna neema kubwa juu ya maisha yake.
Apostle Mzuanda, there is great grace upon mom.
Mtume Mziwanda, kuna neema kubwa juu ya mama, vile ambavyo anakuwa pamoja huduma
How they complement their ministry. She's in her grace. He is in his grace.
naye anahitaji neema pamoja, ndio ambacho aita
Together, there is what we call synergy. Synergy.
kama umoja, nguvu zaidi au mavuno zaidi.
More power. More harvest. The Bible says, one will chase 1,000.
Biblia inasema mmoja anafukuza maelfu, wawili watafukuza 10,000.
Two will chase what? 10,000. But our mathematics would say, one will chase 1,000, two will chase 2,000.
Lakini hesabu zetu zikisema kwamba mmoja angefukuza 1,000, wawili wangefukuza 2,000,
But not the synergy of the kingdom.
lakini sio mavuno ya ufalme.
The synergy of the kingdom alone, you will do something.
Mavuno ya ufalme peke yako utafanya kitu fulani, na mimi peke yangu nitafanya kitu fulani, lakini pamoja tutafanya mambo ya ajabu, ya ajabu.
And alone, I will do something. But together, we'll do amazing things. Amazing things. Grace plus grace.
Neema jumlisha neema.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu, mtume, hesabu ya Bishop Nwaka, neema jumlisha neema sawa sawa na mlipuko.
Bishop Nwaka's mathematics. Grace plus grace equals explosion. Grace plus grace equals explosion.
Neema jumlisha neema sawa sawa na mlipuko.
Just imagine Apostle Mzuanda and Apostle Ndonde.
Wewe tafakari tu, Mtume Mziwanda na Mtume Ndonde wafanya kazi pamoja, neema juu ya neema, au ni mlipuko.
They work together. Grace upon grace. It is explosion. Just imagine Mwalimu Mwakasege and Prophet Nwaka.
Wewe tafakari tu, Mwalimu Mwakasege na Mtume Nwaka, neema jumlisha neema hapa Tanzania, huo ni mlipuko.
Grace plus grace in Tanzania. That is explosion. Ladies and gentlemen, know your grace.
Mabibi na mabwana, itambue neema yako.
Once you know your grace, no one can intimidate you.
Unapoitambua neema yako, hakuna atakayekutisha.
Once you know your grace, you will not become insecure.
Unapoijua neema yako, hautakuwa na hofu au na wasiwasi.
Sana sana wasiwasi. You will not be speaking bad things about others.
Hautakuwa unasema vitu vibaya juu ya wengine.
You will not be killing other people's ministry.
Hautakuwa unaua huduma za watu wengine.
You will not be frustrating others
Hautakuwa unawapa msongo wa mawazo wengine, kwa sababu unajijua wewe ni nani.
because you know who you are. Like John the Baptist, they told him, the one you baptized, he has taken our ministry.
Ya kama Yohana Mbatizaji walimwambia yule ambaye ulimbatiza amechukua huduma, wote watu wataka wote wanamfuata yeye.
All the tithers, they have followed him. John the Baptist said, a man can only have what God has given him.
Yohana Mbatizaji akasema mtu anaweza akapata kile ambacho Mungu tu amempa.
Let him increase.
Wacha aongezeke, wacha mimi nipungue.
Let me decrease. Who are you?
Wewe ni nani?
Why are you waiting until you become 40 years to know your grace?
Unasubiri nini mpaka ufike miaka 40 ili kuitambua neema yako?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini
Waiting until you become 50.
unasubiri mpaka ufike miaka 50?
Apostle Mzuanda, I've got a word of encouragement
Mtume Mziwanda, nina neno la kuwatia watu moyo kwako wewe.
to you. The one was wedding me
Yule ambaye alikuwa ananifungisha mimi ndoa na mke wangu wiki 2 zilizopita anaitwa Tom Mushel,
and my wife 2 weeks ago is called Tom Doshel, the father of the spiritual parent and father of Strive Masiyiwa. And he told me, do you know, Bernard, that my mentors, he was talking about his mentors, they began serving God powerfully at 60.
na akaniambia, unajua Bernard, kwamba wale waliokuwa wananilea mimi, alikuwa anazungumzia wale ambao wanamlea yeye, walianza kumtumikia Mungu kwa nguvu akiwa na miaka 60.
That's when God called them.
Hapo ndipo ambako Mungu aliwaita.
He gave some examples, like Lester Sumrall,
Akatoa baadhi ya mifano, baadhi ya majina,
great apostles
mitume wakubwa wa nguvu
who mentored him at 60.
ambao ndio wamemlea miaka 60.
That's when they were ushered.
Hapo ndipo alikuwa analelewa.
I was encouraged.
Nikawa nimetiwa moyo sana,
I was very encouraged because I'm just 2 years away from 60.
kwa sababu mimi ninakaribia miaka 2 tu bado nifike miaka 60.
So I said there is hope for me
Kwa hiyo nikasema kuna tumaini kwa ajili yangu,
because I'm not yet satisfied what God has done.
kwa sababu bado sijaridhika kwa kile ambacho Mungu amekifanya.
I'm grateful, but not satisfied.
Ninashukuru, lakini bado sijaridhika.
I want to encourage you.
Sasa nikutie moyo,
The best is not behind.
kilicho bora hakiko nyuma, kilicho bora ni mbele.
The best is ahead. The grace.
Neema.
I have seen the grace of this man of God.
Nimeona neema ya mtumishi wa Mungu, lakini leo sitaizungumzia.
But today I won't talk about it. Maybe tomorrow.
Labda kesho, labda Jumapili nitakapomuombea.
Maybe Sunday. As I pray for him. As I pray. Now I've discovered that Beroya time goes very fast.
Sasa nimegundua kwamba muda wa Beroya unaenda kwa haraka sana.
In Kitwe it's better.
Kule Kitwe Zambia afadhali kidogo, uko taratibu mno.
It's a bit slower. Ladies and gentlemen, just 5 minutes and I close.
Mabibi na mabwana, dakika 5 afu nitakuwa nahitimisha.
Because I don't preach myself to finish.
Kwa sababu mimi sihubiri ili kumaliza.
I have never finished before.
Sijawahi kumaliza.
I just stop.
Lakini inabidi tu nisitishe.
But my message this weekend,
Lakini ujumbe wangu katika siku hizi chache, neema na upako.
the grace and the anointing. Listen,
Sikiliza.
in my last 5 minutes,
Katika dakika 5 zangu za mwisho,
let me say something.
wacha niseme kitu.
Do you know that David
Unajua kwamba Daudi alikuwa na neema,
had grace, but he did not have the rank?
lakini hakuwa na vyeo.
Saul had the rank,
Sauli alikuwa na vyeo,
but he had no grace.
lakini hakuwa na neema.
Saul had the rank, the chair that gave him authority as king, and he was anointed, but he had no grace.
Sauli alikuwa na vyeo, cheo ambao kilimpa mamlaka kama mfalme, na alipakwa mafuta, lakini hakuwa na neema.
But David was not yet ranked
Lakini Daudi hakuwa bado na cheo chochote kama mfalme,
as king, but he had grace.
lakini alikuwa na neema.
Eventually, David had both grace and rank.
Alafu baadaye Daudi akawa na vyote, neema na cheo.
So you can have rank, but no grace.
Kwa hiyo unaweza kuwa na cheo lakini hakuna neema.
I'm just introducing my subject for tomorrow. So you can have grace, but no rank.
Ninatamka somo kesho. Kwa hiyo unaweza kuwa na neema lakini hakuna cheo.
But when you come to a place of rank and grace, Jesus, it is explosion.
Lakini unapofika mahali ya cheo na neema, Yesu, au huo ni mlipuko.
Stand to your feet.
Simama.
I'm very conscious to time.
Mimi najali sana muda.
Tomorrow come a bit early so that we can have 1 hour
Kesho njooni mapema zaidi ili tuweze kuwa na lisali mzima wa kufundisha na maombi.
of teaching and praying. My assignment is not just to preach in this conference.
Kazi yangu sio tu kuhubiri katika kongamano hili.
My assignment is to release you into your grace.
Kazi yangu ni kukuachilia katika neema yako.
And when you are released into your grace, my assignment is to let God rank you.
Na utakapoachiliwa katika neema yako, kazi yangu ni kumfanya Mungu akupe cheo,
Spiritual rank, spiritual authority.
vyeo vya kiroho, mamlaka ya kiroho.
You may have no title, but you have rank.
Unaweza ukawa hauna cheo lakini una hadhi.
Say it again. I want them to understand.
Unaweza ukawa hauna cheo lakini una hadhi.
You may not have a title in your denomination, but the authority you have, no one has it in your denomination.
Unaweza ukawa hauna cheo katika dini yako, lakini mamlaka uliyokuwa nayo hakuna mtu anayo katika dini yako.
It is the authority.
Ni mamlaka.
You speak a word and it is done.
Unazungumza neno na imefanyika.
When you speak a word, God backs it.
Unapolisema neno, Mungu analienda nalo.
That's why you have to be careful what you speak.
Ndio maana inabidi uwe makini kila unasema nini.
You have to be careful.
Lazima uwe makini sana,
Because you reach a stage, whatever you speak becomes spiritual law.
kwa sababu unafika hatua chochote unachokisema kinakuwa sheria ya kiroho.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
Elisha, he made a mistake.
Elisha alifanya kosa.
He spoke what he was not supposed to speak.
Alisema kile ambacho hakustahili kusema.
Elisha, he made a terrible mistake.
Elisha alifanya kosa kubwa sana.
Can I tell you the mistake he made?
Nikwambie kosa alilofanya.
When they were laughing at him, oh, bowhead, bowhead, oh, bowhead.
Walipokuwa wakimcheka kwamba kipara, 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 akawa akakasirika, akawalaani.
He became annoyed. He cursed them. The lions came from nowhere and they ate the boys.
Simba wakaja kutoka mahali na wakawala wale vijana.
Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
The authority, the spiritual authority and the rank that Elisha carried.
Mamlaka ya kiroho na kile cheo ambacho Elisha alikuwa nacho.
Elisha did not have that rank because he was a prophet. No.
Elisha hakupata kile cheo kwa sababu alikuwa nabii, hapana.
It's because God had ranked him.
Ni kwa sababu Mungu alimpa hicho cheo.
So there is a difference between a title and a rank.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya cheo na hadhi ya kiungu.
Because many titles are empty.
Kwa sababu vyeo vingi ni vitupu, havijawezeshwa.
They are not backed. Are you hearing?
Unanisikia?
You know, sir, that's why God must help me as a pastor in the church.
Ndio maana inabidi Mungu anisaidie kama mchungaji ndani ya kanisa.
I can call somebody a deacon, but that deacon has authority and the ranking more than an elder,
Naweza kumuita mtu fulani mchungaji, lakini huyo ndugu ana mamlaka na cheo zaidi ya mzee wa kanisa, kwa sababu sijawahi kukiona.
because I never saw it. So I'm talking about grace.
Kwa nazungumzia neema.
Tomorrow I will add grace,
Kesho nitaongezea
Neema, cheo na upako.
rank, and anointing. Jesus.
Yesu.
Tomorrow say grace.
Kesho sema neema, sema neema, cheo na upako.
Say grace, rank, anointing. Once you operate in these three, Jesus.
Unapotenda kazi katika hivi vitatu,
Yesu.
Because the anointing will flow in your grace.
kwa sababu upako utatiririka katika neema yako.
The rank is coming upon your grace.
Ni cheo kinakuja juu ya neema yako.
The anointing is poured on your grace.
Upako unamiminwa katika neema yako.
So the foundation is grace.
Kwa hiyo msingi ni neema.
Jesus. Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Say, Father.
Sema Baba.
Say, Father, I receive my grace from above.
Sema Baba, ninapokea neema yangu kutoka juu.
Say, Father, I receive my grace from above.
Sema Baba, ninapokea neema yangu kutoka juu.
Say, Father, no man shall limit me.
Sema Baba, hakuna mtu atakaniwekea vizuizi, hakuna mtu atakanizuia.
No man shall stop me. I refuse to limit myself.
Ninakataa kujizuia mwenyewe.
Father, I receive grace upon grace over my life, over my ministry, over my assignment.
Baba, ninapokea neema juu ya neema juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya kazi yangu.
Help me, God.
Nisaidie Mungu.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Go ahead. Go ahead and pray.
Enda kuomba. Yes, God.
Rakatarabashata. Go ahead, go ahead.
Endelea kuomba, omba, omba, omba.
Pray for yourself that there shall be revelation.
Jiombee mwenyewe kwamba kutakuwa na ufunuo, kutakuwa na ufunuo.
That there shall be revelation. Some of you, revelation, revelation.
Baadhi yenu ufunuo, ufunuo.
Some of you, God has given you grace to make money.
Baadhi yenu Mungu amewapa neema ya kutengeneza fedha, ya kutengeneza fedha.
To make money. Some of you, God has given you grace to make millions of dollars.
Baadhi yenu Mungu amewapa neema ya kutengeneza mamilioni ya dola.
Now, I release the rank.
Sasa ninakuachilia kile cheo, sheria inakuachilia wewe juu ya katika kiwango cha juu.
The Lord is releasing you into a higher rank. Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
The Lord is telling me, you have been faithful in your business.
Bwana ananiambia umekuwa mwaminifu katika biashara yako, umekuwa mwaminifu katika huduma yako.
You have been faithful in your ministry. Your ministry has gone through challenges and trials, but the Lord says He has increased the rank over your life, over your ministry.
Huduma yako imepitia changamoto na majaribu, lakini Bwana anasema anakuinua kicheo juu ya maisha yako, juu ya huduma yako.
There is authority that is heavenly that people will not understand, that shall operate in wealth creation.
Kuna mamlaka ambayo ni ya kimbingu kwamba watu wataielewa kwamba utatenda kazi katika kutengeneza fedha.
You have had some figures, the figures you have seen in your life, but those figures are nothing compared to the figures that are coming.
Umekutapata fedha kuifikia kile kiwango ama umeziona katika maisha yako, lakini hicho kiwango sio kitu kulingana na kiwango ambacho kinakuja.
I see your figures, they are doubling.
Kile kiwango vinaongezeka mara mbili, vinaongezeka mara mbili
They are doubling within a short time. And within 3 years, I see your figures quadruple, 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 quadruple.
katika miaka mitatu. Ninakuona kiwango chako cha fedha vinaongezeka, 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 vinaongezeka.
I see a rank that has increased over your life, even in the ministry.
Ninaona cheo ambacho kinaongezeka juu ya maisha yako, hata katika huduma.
I see the wisdom that has multiplied.
Ninaona hekima ambayo imeongezeka.
I see insight in the word of God that is unparalleled, unparalleled.
Ninaona katika neno la Mungu ambacho kiongozi mwalimu mzuri, na Mungu atakupa muda ya kuandika vitabu.
A great teacher. And God will give you time to write books. It will not be ordinary books.
Haitakuwa vya kawaida, vitakuwa vitabu vinavyouzwa sana.
They shall be best-selling books. Some shall be written in English, some in Swahili.
Baadhi yenu vitaandikwa katika Kiingereza na baadhi kwa Kiswahili, kwa ajili ya huduma yako ya huduma ya kiinternational, asema Bwana.
For your ministry is an international ministry, says the Lord. Sharabakatandorobosha. Rakandalamasataba. Grace.
Neema, nasema neema, nasema neema.
I say grace. I say grace. Lord, I thank you, for I have seen you in my life.
Bwana nakushukuru kwa sababu nimeona katika maisha yangu kwa kile unasema kwa sio kitu ukilinganisha na kile ambacho kinakuja.
But you are saying it is nothing compared to what is coming. The Lord is releasing you into your path, into your destiny.
Bwana anakuachilia katika njia yako, katika hatima yako.
Some of you, you have been wearing shoes
Baadhi yenu mmekuwa mmevaa viatu
that were not designed for you.
ambavyo sio kwa ajili yako, vimekuwa vikubwa sana kwa ajili yako, na baadhi yenu vimekuwa vinawabana mno.
They were too big for you. And some of you were too tight for you. But I see grace.
Lakini naona neema, ninaiona neema, ninaiona neema.
I see grace. I see grace. Thank you for the grace of God over your woman.
Asante kwa neema ya Mungu juu ya mwanamke wako.
Thank you for the grace of God over the servant of God.
Asante kwa neema ya Mungu juu ya mtumishi wa Mungu.
Rakando robo shata.
Yes, akakapoka.
Rakande rebe shata. A woman that shall be called a seer, one who sees before it happens, in visions and in dreams and in revelation.
Mwanamke atakayeitwa muonaji, yule anaona kabla hajatokea, mwenye maono na katika ndoto na mafunuo, ataona wazi wazi kile ambacho kinakuja.
She will see clearly what is coming. She will travail.
Atasafiri,
She will travail, pray.
ataomba, ataomba na
She will pray and she will travail.
She will recruit others in praying and she will train others in warfare.
Atakusanya wengine na kuomba, na atafundisha wengine katika vita.
Rakato Roshataba. And I see a clinic, a spiritual clinic, a spiritual clinic.
Na naona usafishwa, kusafishwa kiroho, Kliniki ya kiroho.
I see a spiritual clinic.
Ninaona kliniki ya kiroho.
You shall have a spiritual clinic where you shall counsel people.
Atakuwa na kliniki ya kiroho pale ambapo atashauri watu.
It shall be a counseling center.
Atakuwa ndio sehemu ya kushauri watu.
It shall be a healing center where people who are broken, who are bruised, who are abandoned, who are rejected, who are divorced, shall find hope, shall get healing, says the Lord.
Itakuwa ni sehemu ya uponyaji pale ambapo watu waliovunjika vunjika, wale wenye maumivu, wale waliotengwa, wale waliokataliwa, wale walioachana watakutapata tumaini, watapata uponyaji, asema Bwana.
Rakandorobo shataba.
Yasereke ba.
Rakatelebe shataba. Grace over this church.
Neema juu ya kanisa hili, neema kufika mbali, kuwafikia wale neema ya uinjilisti, neema ya umisheni.
Grace to reach out the unreached. Grace for evangelism. Grace for missions. God has called this church to send missionaries in villages of this nation and the neighboring nations.
Mungu ameita hili kanisa kwenda kuwatuma wamishonari kule vijijini ya taifa hili na mataifa ya jirani.
There will be schools.
Kutakuwa na shule.
You will go in a region
Utaenda katika mkoa
and you will go in the villages.
na utaenda vijijini.
You will reach out to those people and you will train them on their level to take care of the churches.
Utawafikia wale watu na utawafundisha katika kiwango chao kulijali kanisa, yaani makanisa ya kule.
There will be fire.
Kutakuwa na wababa.
There will be fire.
Kutakuwa na moto.
There will be fire.
Kutakuwa na moto.
There will be fire.
Kutakuwa na moto.
I see schools of missionaries in rural areas.
Ninaona shule ya wamishonari katika kule vijijini.
Jesus, grace.
Yesu, Neema.
I release grace over this church for what you have called them to do.
Ninaachilia neema juu ya kanisa hili kwa kile ambacho wameambiwa wafanye.
Release rank and release anointing and release authority.
Achilia cheo na achilia upako na achilia mamlaka.
Lord,
Bwana,
Lord, Lord, why should I die
Bwana, Bwana, kwa nini nife
without maximizing the grace?
pasipo kuitendea kazi kikamilifu neema?